Mbariki Yuda. Baba Yakobo anaweka mikono juu ya Yuda, anaanza kutamka maisha yatakavyokuwa ya Yuda. Nenda fungu la 9, fungu la 8, anza na fungu la 8.
Anasema,
Naam,
Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia.
naam, naam, watakusujudia. Endelea.
Yuda ni mwana simba
Kwa hiyo Yesu akizaliwa ataitwa Simba wa Yuda.
kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha?
Kama simba. Ndio maana Yesu anaitwa Simba wa Yuda. Yaani ni simba anayezaliwa kwenye kabila la Yuda, mji wa Bethlehemu na Bikira Maria. Kabla hajatokea miaka mingi, Yakobo akiwa ameweka mikono juu ya Yuda anatoa unabii. Fungu la 10, huyu anayezaliwa anajulikanaje tokea milele?
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Huyu ndiye mwenye enzi. Endelea.
wala mfanya sheria kati ya miguu yake,
Huyu ndiye atakayeshuka mlima wa Sinai na kutoa sheria, ndiye atakayesema mkinipenda mtazishika amri zangu, maana ni za kwake na ana mamlaka ya kuzizungumzia. Mmesikia imenenwa usiibe, mmesikia imenenwa usiue, ila mimi nasema atakayemchukia ndugu yake amekuwa yani anazifafanua maana ni za kwake. Endelea.
hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Sasa huyu wakati wa kutoa kafara, nini kitakachoambatana na yeye milele kabla hajazaliwa na kabla hajatokea? Yakobo anaanza kusema, nenda lile fungu la 11.
Atafunga punda wake katika mzabibu, na mwana punda wake katika mzabibu mzuri.
Huyu majira yatakapokaribia atatuma wanafunzi wake, nenda katika mji mmoja mtakuta kuna punda amefungwa na mwanapunda, muniletee. Ndio huyu anayeletewa punda na mwanapunda na anapanda juu ya punda. Kwa sababu hiyo huyu ndiye atakaye, yani kwenye matukio ya kukaribia kutoa kafara, atatuma wanafunzi wake kushughulika kwenda kumkuta punda na mwanapunda ili wasije wakamkosea, na atakuja amepanda punda na mwanapunda, na watu watatandaza mavazi na kusema Hosana mwana wa Daudi, ambaye ametabiriwa ndio yeye. Sasa haya mambo ya kumwona Yesu amepanda punda alafu na mwanapunda kwenye njia moja, alafu watu wanashangilia Hosana mwana wa Daudi, walikuwa wanatimiza unabii na kukiri ya kwamba ni yeye aliyetabiriwa, huyo Yesu. Na si hivyo tu, wakati amepanda punda na mwanapunda na kuingia katika mji wa Yerusalemu, nini kitampata? Malizia fungu la 11.
Amefua nguo zake kwa mvinyo, na mavazi yake kwa damu ya zabibu.
Naam. Kwa hiyo huyu atatoa damu ili wanadamu wakombolewe. Ndio itakuwa kafara yake, na dhambi za wanadamu zitasafishwa kwa damu yake. Endelea fungu la 12.
Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo, na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa.
Amemaliza unabii wa Yuda. Haya yalitabiriwa na baba yake na Yuda. Kwa Yuda ambaye ni babu yake na Yesu, na Yesu anaitwa Simba wa Yuda, maneno yanatoka hapa. Huyu Yesu ambaye ni mfanya sheria ana haki ya kusema mkinipenda mtashika amri zangu, maana ni za kwake. Huyu Yesu katika matukio ya kujitambulisha ndiye atakayetuma wanafunzi kwamba nendeni mtakuta punda na mwanapunda, ili unabii huu utimie. Ndiye ambaye nilikuwa naleta habari zake. Kwa hiyo kabla ya kuutwaa mwili, mbingu zilichagua mwanamke. Science itafanyika katika mwili wa mwanamke. Sasa hapa nataka wanaume muelewe ya kwamba kwa habari ya ukombozi, wanawake walichaguliwa na Bwana. Bwana akae miezi 9 katika tumbo la mwanamke wakati hii sayansi inafanyika. Na muda ulipotimia, Gabrieli alishuka kutoka mbinguni akiwa ametumwa, akaanzia kwa Zakaria, akamwambia mke wako ni tasa, atabeba mimba, atazaa mtoto wa kiume, utamuita Yohana, ndiye atakayetangulia kutangaza habari za neno atakayefanyika mwili. Zakaria akamuuliza Gabrieli, umesema wewe ni nani? Akasema mimi ni Gabrieli nayekaa mbele za Mungu. Zakaria akawa na mashaka kidogo, na kwa sababu ya mashaka aliyokuwa nayo akapewa ishara kwamba tangu sasa utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa, ndipo akili zako zitarudi kama kuhani. Jinga sana wewe. Yaani nakutokea mimi niliyetumwa na Baba alafu naweka mashaka, utakuwa bubu. Na Biblia inasema ili uwe kuhani usiwe na kilema. Wale mnaochukua agano la kale na kulibeba zima zima bila kujua maana, unataka ulilete agano jipya na uzuie wanawake wasifanye kazi ya Mungu, uwe na tahadhari na maandiko. Maana kwa agano la kale mtu yoyote mwenye kilema hawezi kusimama mbele za madhabahu hata akiwa kuhani. Sasa wanaume wote, Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwanaume una miwani, naomba unyoshe mkono. Piga, funga mikono hivi. Hawa kwa Mungu, kwa agano la kale ni vilema, hawawezi kusimama maana wana kilema cha macho. Lakini anakuwa na kilema cha macho siku hizi anakuwa mzee. Sasa umekuwa mzee, kwa agano la kale una kilema cha macho. Walikuwa wakaguliwi tu macho, mambo mengine ni mazito huwezi ukayasema hapa. Ingekuwa ni makambi ningeliwaambia watu wote wakiwepo kwamba hiki kilikuwa kinakaguliwa, hiki kinakaguliwa, na tukivikagua wengine hawana. Ila wanakuwa wazee na hakuna shida, maana agano la kale umetairiwa, ukutairiwa uzee. Una kilema, una kilema, mzee. Lakini agano la kale ukiwa na miwani maana yake una kasoro, una kilema cha macho, uzee hamuna, na kwenye ibada utakaa kule nyuma, maana ni najisi. Kwa hiyo hapa kuna kilema amepatikana patakatifu patakatifu, na jina lake anaitwa Zakaria. Anapotoka hekaluni amekaa muda mrefu, watu wanamsubiri aseme ameona nini. Yeye anapotoka wanamwambia, mtu wa Mungu umeona nini huko? Maana umekaa muda mrefu. Anaanza, umeona nini? Wanasema mtoeni, ni kilema. Kwa hiyo wanamtoa kwenye nyumba ya Mungu, hawezi kuhudumu tena, maana na kilema, mpaka miezi 9 ipite, ili awe na adabu Ya kujua Mungu akiongea usiingie katikati yake. Halafu akiwa huko Elizabeti anabeba mimba, hawezi kumwambia Bwana aliniambia, maana hajui kuzungumza. Anamwambia malaika alinitokea nikambishia nikawa bubu. Hawezi, kwa kuwa Bwana amezuia ili neno lake lisiharibike. Mungu anatimiza unabii wake, mapenzi yake. Kama Mungu yuko kwenye ratiba yake, usiingie katikati, muache Mungu awe Mungu. Ndio baadaye, baada ya miezi 6, Gabrieli yule yule anakwenda kwa Mariamu. Mariamu anaambiwa utachukua mimba, utazaa mtoto mwanaume, nawe utamuita Yesu, maana ndiye atakayewakomboa watu wangu na dhambi zao. Mariamu akatai, anakubaliana, ila ana maswali ya kuuliza. Anasema nimekubaliana, ila na kaswali kadogo tu nisaidie. Gabrieli, nisaidie tu kaswali, mimi niko tayari, ila na kaswali huku duniani ili ubebe mimba kuna kamchakato. Hasa kamchakato ni ka Yusufu au kuna mwingine? Soma Luka 1 na fungu la 34. Fanya Biblia isomeke kama maji. Luka 1 na fungu la 34.
Nasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Naam. Sijui mtu mme. Sijui neno hili litakuwaje. Sijui mtu mme. Kukubaliana, nimekubaliana kwamba niko tayari kwa jukumu ambalo mbingu zimenipa. Niko tayari kabisa, lakini mtu mme simjui. Nenda fungu la 35. Malaika akamwambia, moja, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Mbili, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Tatu, Mariamu, ile sayansi ya kitakachoendelea hata mimi malaika sijui, ila najua matokeo. Na wewe hujui kitakacho, sijui itakavyofanyika huko, sijui. Mimi ni kiumbe kama wewe, ila matokeo nimeambiwa kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya. Kitakachozaliwa najua kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Science itakavyofanyika sijui, ila matokeo najua. Kile kitakachozaliwa ni mwana wa Mungu na kitakuwa kitakatifu kwa kuzaliwa. Na kwa sababu ni mwana wa Mungu, si kiumbe. Ndio maana sayansi hii ya neno kutwaa mwili mimi siijui, ni ya Roho Mtakatifu. Sasa utaniuliza ni wapi anathibitisha kwamba ni ya Roho Mtakatifu? Nenda Mathayo 1. Nenda Mathayo 1 na anza kusoma fungu la 19. Mathayo 1 Fungu la 19.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Naam. Yaani Yusufu akaona huyu sasa amekuwa mjamzito na mambo yamenichanganya. Maana mimi simjui, sijawahi kulala naye. Nilikuwa najua ni bikira. Lakini pia ana maelezo anayonipa. Napomuuliza hii mimba imetokeaje, ananiambia ni ya Roho Mtakatifu. Nani umejuaje? Gabrieli. Sasa na wananchi huko wanasema ni ya Gabrieli. Sasa mimi nichukue lipi? Ni ya Roho Mtakatifu, ni ya Gabrieli? Sasa niachane naye kwa siri nisimwaibishe. Labda niweke vizuri maneno haya. Binti yako akikuambia ni ya Roho Mtakatifu kwa sasa hivi, usikubali. Mwambie akwambie kijana. Kwa sababu ni moja tu iliyokuwa kwenye unabii ya bikira atazaa mwana na atakayezaliwa ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo binti yako mwambie sasa hivi, wewe tuambie tu kijana ni nani. Lakini kwa wakati huu, huyu alipoulizwa na viongozi akasema alikuja malaika anaitwa Gabrieli, alafu huyo ndiye aliniambia huyu mtoto atazaliwa. Na nilimuuliza mme ni nani? Akasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Nasema sasa huyu ni mgogoro. Na habari zilisambaa ambazo sio nzuri. Yusufu alikuwa hayupo. Kwa hiyo Yusufu anapokuja, naamini ndugu zake wamemuita kwamba kuna tukio limetokea, mchumba wako ni mjamzito, lakini kuna watu wawili wanazungumzwa, mmoja ni Roho Mtakatifu, mwingine ni Gabrieli. Kwa hiyo anapokuja anakuta tukio, anaamua kwamba huyu nitaachana naye, maana alikuwa mchumba wangu, na maelezo anayoyatoa inaonyesha ni kama anazungumza kitu anachokifahamu, na mimi nimeshindwa kudhibitisha kwamba Gabrieli ni nani na huyu Roho Mtakatifu ni nani. Sasa mimi niachane naye kwa siri, basi Mungu atajua. Kama ingekuwa leo, naamini Mariamu angekuwa na simu yake, anampigia Yusufu, Yusufu, tangu jana ulisema utarudi, uko wapi? Anapofungua tu simu inamwambia namba unayopiga inatumika. Ameachwa kwa siri bila buguza. Ndipo Gabrieli akamjia Yusufu. Sasa tusikie Gabrieli anaeleza hii mimba sayansi yake nani ameisimamia. Endelea.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Naam. Sayansi ya mimba aliyonayo ni ya nani? Ni ya Roho Mtakatifu. Imesimamiwa na Roho Mtakatifu. Mwili atakaouvaa, sayansi yake imesimamiwa na Roho Mtakatifu. Na fungu la 21 anamwambiaje?
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Na unabii huu Gabriel anamwambiaje? Unabii huu unatoka wapi? Anza fungu la 22 na kuendelea.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Na alipokuwa anaongea Yusufu, usingizi ukaisha, akaamka.
Namuona Yusufu anatembea nyumbani kwake sasa. So, kwa hiyo Gabrieli ndiye na mimi amenitokea. Halafu Yusufu anaondoka na kwenda kwa Mariamu. Anamwambia Mariamu, nimekuja. Kilichonileta yule Gabrieli aliyekutokea na mimi amenitokea, na amesema mimba ulio nayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu maeneo tuliyopo unadhalilika, nenda kwanza kwa shangazi yako ukakae huko. Na siku hiyo hiyo Mariamu akaondoka akaenda kwa Elizabeth. Sasa wanakutana wamama wawili, wote wajawazito. Wote wajawazito. Mmoja ana mimba ya miezi 6. Mwingine ana mimba ndio imeanza. Wamama wote wawili wana mimba. Mmoja alikuwa tasa, alikuwa zai. Huyu alikuwa hajaolewa. Ndani ya tumbo la mmoja kuna mtoto ambaye ataitwa Yohana na atapewa sifa jingine, Yohana Mbatizaji. Na mmoja ameshaambiwa na jina, utazaa mwana utamuita Yesu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo mimba mbili zinakutana, mmoja ina mtangulizi atakayeitengeneza njia ya Bwana, na aliye kwenye tumbo la mmoja ndiye Bwana. Mmoja anabeba mimba ambaye aliye ndani yake ndiye muumbaji wake. Aliye ndani ya tumbo la Mariamu ndiye amemuumba Mariamu. Na wanapokutana, nenda Luka sura ya kwanza, wanakutana sasa hawa wawili. Nenda ile Luka, ile sura ya kwanza ya kitabu cha Luka. Wamama hawa wawili wanakutana. Na wanapokutana wamama wawili hawa, Luka 1. Luka 1, wanakutana wamama wawili. Fungu la 39. Soma.
Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Alafu Elizabeth akafanyaje?
Akajazwa na Roho Mtakatifu.
Tulia sasa. Nani anarukaruka?
Kitoto
ndani ya nani?
Ya tumbo ya Elizabeth.
Elizabeth. Na huyu anayerukaruka, huyu anayerukaruka na kushangilia ndani ya tumbo la Elizabeth ni nani sasa? Yohana Mbatizaji. Yaani anaanza kutangaza akiwa ndani ya tumbo. Anatangaza kwamba huyu aliye humo ndio nimekuja, mimi nimetangulia nifanye kazi yake. Kinaruka kile kitoto. Alafu Elizabeth naye akajazwa Roho Mtakatifu. Elizabeth anapojazwa na Roho Mtakatifu anasemaje? Anasemaje? Fungu la 42.
Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi?
Elizabeth akiwa chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu anasema, huyu aliye tumboni mwako ni Bwana wangu mimi, ni Bwana aliyeniumba mimi. Aliye tumboni mwako ndiye muumbaji wangu, ni Bwana wangu. Sasa imekuwaje akawa tumboni mwako? Swali, nani alifunuliwa Kwa mara ya kwanza Elizabeth anatangaza rasmi kwamba yule tuliyekuwa tunamsubiri Bwana tayari yuko kwenye tumbo la huyu mwanamke. Wakati makuhani na wengine wanasema amelaaniwa na mtoto haramu, huyu mwanamke anasema aliye tumboni mwake ni Bwana, ni Bwana. Swali langu, wanawake wametumwa wakafanya kazi ya injili au hawakutumwa? Semeni kwa sauti.
Wametumwa.
Wametumwa wakutumwa?
Wametumwa.
Mpaka hapa umemuonapo mwanaume anayezungumzia habari za yule mtoto, na mwanaume mwenzetu ni Yusufu, yeye alitaka kufanya nini? Kumwacha. Kwa nini? Kwa siri. Aliyebaki mwingine, mwanaume mwingine alipoletewa taarifa ni Zakaria, kuhani, kiongozi wa dini. Yeye aliishia kushindana na malaika mpaka malaika akamwambia utakuwa nani sasa? Sasa huyu Zakaria kuhani aliyekuwa na hudumu ndani ya hekalu la Bwana, mwanaume, imeshindikana. Yuko tu anasema maneno yake tu. Mwanaume huyu. Mwingine mwanaume ni Yusufu, akaona ajiepushe na majanga haya kwa siri. Lakini mwanamke aitwaye Mariamu, yeye anasema niko tayari, neno hili litakuwaje? Mwanamke wa pili ni Elizabeth, anatambua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba aliye ndani yako ni Bwana wangu mimi.
Amen.
Sasa mnisaidie. Mungu anajifunua kwa wanawake, ajifunue kwa wanawake? Nani aliwadanganya wanawake mpaka mkasahau kazi ya Bwana? Na kwa taarifa yako, Yesu anapokuwa msalabani, wanaokuwa msalabani wengi ni wanawake, na wanaojua alikozikwa ni wanawake. Wanaume wanaojua alikozikwa, wa kwanza Yusufu wa Arimathaya, wa pili Nikodemo, wa tatu Yohana. Umemaliza. Wengine wote hawajui. Na hata Yesu anapofufuka, wa kwanza kumuona Yesu na kutumwa, nenda ukawaambia wanafunzi wangu nimefufuka, akatangaza habari za kufufuka kwa Yesu, ni mwanamke anaitwa Elizabeth, Mariamu Magdalena na wanawake wengine. Mwanaume wanapoambiwa waamini, na wanaondoka wanaume wawili kukimbia kwenda kaburini. Wa kwanza Yohana, wa pili Petero. Petero yeye ameshafanya vituko, ameshamkana mara ngapi? Mwanaume. Nataka kanisa hili tunapomaliza mikutano hii mjue namna hata ya kutumika mbele za Bwana. Sikiliza, wanapokimbia kwenda kaburini watu hawa wawili, aliye mbele Biblia inasema ni Petero, akakimbia sana. Ila anapokimbia, anapoendelea kukimbia kwenda makaburini, anaanza kujiuliza maswali. Kaburi lake liko wapi? Kaburi lake liko wapi? Kaburi lake liko wapi? Kaburi lake. Anaamua kuzorota ili Yohana apite. Yohana akakimbia zaidi akampita. Kwa nini Yohana anapita? Ndiye anajua kaburi lilipo, Petero hajui. Wanapofika kaburini wanaona sawasawa na wanawake walivyosema, ila yeye hawamuoni, na alikuwepo. Ila wanawake akajifunua, wao hawakuona malaika wala Yesu. Nataka kanisa la Nyegezi lijue ya kwamba katika swala la utume Mungu ameita wanaume na wanawake wamalize kazi. Hawa wanawake ndio wanaomuona, ndio wanaoona malaika, ndio baadaye mwanamke mmoja anabaki Na anamuona kwa macho na anamwambia nenda waambie wanafunzi na wataniona kule Galilaya. Umwambie na Petro naye aende. Mwanamke. Kwa hiyo kwenye ibada ya matoleo anataka wanaume watoe na wanawake watoe. Niwaulize kanisa la Nyegezi, hivi wanaume ndio wengi, wanawake ndio wengi? Semeni kwa sauti, kanisani wanaume ndio wengi, wanawake ndio wengi? Sasa wanawake toweni zaka na sadaka. Nyinyi ndio wengi kanisani. Wanawake shughulikieni wokovu wenu. Na hata hapa tulipo tumerudi jioni, wanaume ndio wengi, wanawake ndio wengi. Wanawake shughulikieni wokovu wenu. Na ukitaka kanisa libadilike kwenye matoleo, anza na wanawake. Ukienda kwenye sherehe hakuna wanawake, wanaume wamejaa. Kuna nyimbo? Kuna vigeregere? Hakuna. Kwa hiyo mwanamke huyu Elizabeth akatambua ya kwamba aliye kwa Mariamu ni Bwana wake, na sayansi hiyo ilisimamiwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema nini sasa? Yesu anapozaliwa duniani, ni nini kilichokuwa kimeandaliwa mapema ambacho kitasababisha wokovu wetu ukamilike? Waebrania 10 fungu la 5. Soma hapo.
Anasema, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Waebrania 10 fungu la 5.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni,
Hiyo ni hitimisho. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni,
asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Lakini mwili uliniwekea tayari. Kwa hiyo kitu ambacho Yesu alipokea kutoka mbinguni na kimeandaliwa duniani tayari anapokuja duniani ni mwili ambao ndani yake kutakuwa na damu na cha kutoa. Kwa Roho Mtakatifu atasimamia huo mwili na atahakikisha Yesu anakuwa kafara kamili. Kwa hiyo Yesu alipokwenda kujaribiwa na shetani baada ya kupewa mwili, aliyesimamia ushindi wake ni Roho Mtakatifu. Nenda Luka 4 fungu la kwanza na la pili. Soma.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Akaongozwa na Roho siku 40.
Akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa.
Kwa hiyo aliyemsimamia kushinda majaribu ni Roho Mtakatifu, ambaye ndiye alisimamia sayansi ya mwili atakaokuja kutoa kama kafara yetu. Roho Mtakatifu ndiye aliyesimamia kazi zake zote. Na Yesu mwenyewe anasema anapokwenda Nazareti, Luka 4 na fungu la 16, anapokwenda Nazareti Yesu anashuhudia. Soma hapo.
Luka 4 na fungu la 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam.
Akasimama ili asome.
Sasa alienda kwenye sinagogi, nyumba ya ibada, alafu akaenda kusoma. Akapewa nini?
Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Tulia kidogo. Yesu alitafuta kwenye kitabu cha Isaya sura ya 61, ndipo hayo maneno yalipo, na ndipo Yesu alipatafuta kupasoma. Kwa nini Yesu alitafuta mahali hapa akiwa kwenye sinagogi? Kwa kuwa Isaya 61 kwa Waibrania ilikuwa haisomwi. Walikuwa wanamsubiri Masihi ndiye atakayekuja kuisoma, maana ilikuwa inaitwa ni sura ya Masihi. Kwa hiyo wakawa wanasubiri Masihi aje aisome. Sasa kwenye sinagogi hili Yesu alipoingia, alipopewa chuo, akaenda kusoma mahali ambapo panatakiwa kusomwa na Masihi, na watu wote wakamkazia macho. Na mahali hapa panaonyesha namna Roho Mtakatifu atakavyofanya kazi na Masihi. Na alipomaliza kusoma, soma fungu la 20.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi.
Akaketi.
Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Akawaambia, yule Masihi mliyekuwa mnamsubiri, yule ambaye mlisubiri aje asome sura hii, msiendelee kumsubiri, ni mimi. Yametimia masikioni mwenu, ni mimi. Watu wote wakamkazia macho na wakahoji kwamba huyu mwana wa Yusufu ndiye yeye huyu Masihi, anataka kututania. Wakaokota mawe. Fungu la 22, Yesu akafanyaje?
Wakamshuhudia wote, wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaum, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
Kwa kifupi, unabii ambao ulikuwa unaeleza juu ya kuzaliwa kwa Masihi, Yesu anasema umeishatimia, ni mimi nimezaliwa. Anajitangaza rasmi kwamba ni mimi nayekuja kushughulikia wokovu wenu. Kwa hiyo sayansi hii ya Roho Mtakatifu juu ya mwili wa Yesu tukiipokea, ndio udhibitisho ya kwamba sisi na sisi tuna Roho Mtakatifu. Tudhibitishe maneno hayo, tudhibitishe. Soma katika kitabu cha Yohana kudhibitisha maneno hayo. Soma katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Anza kusoma fungu la kwanza. Sura ya 4, anza kusoma fungu la kwanza.
Anasema, Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Naam.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Kwa hiyo kila atakayepokea fundisho la leo, basi huo ndio uthibitisho ya kwamba huyo mtu ana Roho Mtakatifu.
wa Mungu
Yaani hapa nafanya hitimisho kwamba mwili ambao Yesu anao ni sayansi iliyofanywa na Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo wale mnaosema hakuna Roho Mtakatifu, paki pembeni, kanisa liendelee na safari. Kwa sababu ili ujue ya kwamba kuna Roho Mtakatifu, hatua ya kwanza ukubali ya kwamba Yesu amekuja katika mwili. Na sayansi hiyo ilifanywa na Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo mtu akisema Yesu amekuja kwenye mwili, akautoa mwili wake tukakombolewa, akatoa uhai wake tukakombolewa, huyu amekiri kwamba kuna Roho Mtakatifu. Mwili wa Yesu sayansi yake ilifanywa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila mtu anayekubali kwamba Yesu alikuja kwenye mwili, unakubalije kwamba Yesu alikuja kwenye mwili? Unakubali unapokula meza ya Bwana. Na alipokea kwa Bwana usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate akaumega, akasema, kuleni, huu ndio mwili wangu, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili ya ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Hivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru, akabariki, akasema, kunyweni, hii ndiyo damu yangu itakayomwagika kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mwili unatakiwa ili damu ipatikane. Haleluya.
Amen.
Na sayansi hiyo ilifanywa na Roho Mtakatifu. Sasa kama ulikuwa unafikiri ni magumu, sio magumu tena. Kila anayeshiriki, hebu nione wale mliwahi kushiriki meza ya Bwana, punga tu mkono kama uliwahi kula meza ya Bwana. Ulichokuwa unakiri ni kwamba kuna Roho Mtakatifu. Kila aliyeshiriki meza ya Bwana alichokuwa anakiri kwamba kuna Roho Mtakatifu. Sasa Mungu huwa anakushangaa, umemaliza kula mwili, kula meza ya Bwana, alafu wewe huyo huyo unasema hakuna Roho Mtakatifu. Wewe umechanganyikiwa, rudi kanisani utulie. Kila anayekula meza ya Bwana huwa anakiri kuna Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye alisimamia science ya mwili ili damu ipatikane na sisi tukombolewe. Na ni huyo huyo aliyesimamia ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kila anayeshiriki meza ya Bwana huwa anakiri ya kwamba Roho Mtakatifu atamfufua na yeye kutoka dhambini na kumfanya upya. Kwa hiyo usikimbie meza ya Bwana. Kula meza ya Bwana kwa sababu ndiyo inayobeba fumbo la imani yetu. Kukiri kuwepo kwa Roho Mtakatifu na kukiri kuwepo kwa kafara ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa turudi kwenye maandiko. Nenda waraka wa kwanza Yohana na ile sura ya 5 sasa tusome fungu la 9. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 twende fungu la 9. Fungu la 9.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani.
Wako wangapi?
Watatu.
Washuhudiao wapi?
Duniani.
Wa kwanza wa pili, wa tatu, Damu.
Roho, maji, damu.
Na watatu hawa
Hupatana kwa habari moja.
Watatu hawa
Hupatana kwa habari moja
Aya, rudia tena. Wako watatu washuhudiao duniani,
duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja
Roho na maji na damu. Hao sio umoja, ila wanapatana kwa habari moja.
moja.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinguni wako watatu. Soma fungu la 8.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno, Roho Mtakatifu.
Wa kwanza na nani? Watatu, na watatu hawa ni umoja.
Ni umoja.
Duniani, waliokuja duniani ni wangapi tena?
Watatu.
Nenda fungu la 9. Waliokuja duniani katika hizo nafsi tatu waliokuja duniani, wa kwanza ni nani?
Watatu. Roho, maji, damu.
Wa pili, wa tatu, Na watatu hawa wamekuja duniani kwa habari Moja.
moja.
Haleluya.
Amen.
Nikiwatazama haraka haraka ninaona kama mchanganyiko tayari kapo kwenye vichwa vyenu. Kama hujaona kama umeona kama mchanganyiko kana kukukwaza, punga mkono ili tukatatue. Kama hakapo niondoke hapo. Mbinguni watatu, wa kwanza Baba, wa pili Neno, wa tatu Roho Mtakatifu, na hao ni umoja. Waliokuja duniani, wa kwanza Roho, wa pili maji, wa tatu Damu.
maji, damu.
Na hao wanapatana kwa habari sio umoja, ila wanapatana kwa habari Moja.
moja, moja.
Roho hatuna mashaka, ni Roho Mtakatifu. Alafu maji na nini tena? Na damu. Naye nao walikuja wapi?
Duniani.
Duniani. Sasa ukiwa unasoma Biblia usikaze misuli, tulia, ni rahisi kama maji. Ngoja tutengue kitendawili hicho, ndipo utajua somo la leo. Nenda fungu la 6. Soma ni fungu la 6. Nimesema kama una Biblia kwenye masomo yangu utakuwa unaacha mpaka nzi wanaingia mdomoni. Kama una Biblia utakuwa unatafuna utamu wa Biblia. Nenda fungu la 6.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Si katika maji tu,
Si katika maji tu,
bali katika maji na katika damu.
Katika maji na katika nini?
Damu.
Huyo ni nani aliyekuja kwa maji na damu?
Yesu Kristo.
Twende Yohana, twende kitabu cha Yohana na ile sura ya 19. Sura ya 19, naamini umefika. Yohana na ile sura ya 19. Hapa tunakuta mambo fulani ya msingi. Tunakuta mambo ya msingi hapa. Kuna askari wanakwenda msalabani, pale kuna Yesu. Na wanapofika wanakwenda wanavunja miguu mmoja wa wale wafungwa aliyefungwa na Yesu. Wanakwenda na mwingine aliyeangikwa na Yesu, wanamvunja wote miguu. Wanapokuja kwa Yesu, fungu la 33, 19:33, anasemaje?
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Naam, Ila walifanyaje?
Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Ikatoka damu na maji. Na akafanyaje ilipotoka?
Naye aliyaona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli,
Ili sisi tufanye nini?
Mpate kusadiki.
Ili tusadiki ya kwamba damu na maji ilitoka kwa Yesu. Damu yote ikaisha. Ilipoisha yakatoka maji, ili kwa damu sisi tukombolewe.
Amen.
Na kwa maji tubatizwe. Kwa hiyo Yesu ndiye aliyekuja na vielelezo viwili, maji na damu. Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja niwape ufahamu. Amesema waliokuja duniani ni wangapi?
Tatu.
Wa kwanza alikuwa ni nani? Roho. Wa pili akawa ni maji na Sasa damu na maji Imekuwa ni nani huyo damu na maji?
damu.
Ni Yesu.
Habari moja.
Kwa hiyo waliokuja duniani ni wangapi?
Wawili.
Wa kwanza Roho Mtakatifu, na wa pili ni nani? Aliyetangulia kuja rasmi Yesu. Alipomaliza akaenda mbinguni, akaja nani sasa? Akaja nani sasa? Roho Mtakatifu yuko hapa mpaka leo. Baba hajaja. Mtaanza kuuliza maswali, sasa baba hajaja namna gani? Wewe mchungaji, unajua mchungaji unatuchanganya. Baba hajaja, na mimi siwachanganyi. Nitawaambia msali sala mliokuwa mnasali bila kuelewa. Haya, tusali sala ya Bwana mstari wa kwanza, 1 2 3.
Baba yetu uliye mbinguni.
Kwa hiyo baba yuko wapi?
Mbinguni.
Baba yuko wapi? Nani alifundisha hivyo? Yesu mwenyewe akatufundisha. Na sisi kila siku tunasali bila kuelewa. Haya, tusali tena kama mstari ka kwanza. 1 2 3. Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo ambaye hajashuka rasmi ni Baba, lakini Yesu amekuja na Roho Mtakatifu amekuja. Ili kanisa la Nyegezi, kama umeelewa punga mkono. Kama umeelewa punga mkono. Hata sala ya Bwana mlikuwa mnasali bila kuelewa. Baba yetu uliye mbinguni. Yaani wewe unaposema Baba yetu uliye mbinguni unadhibitisha kwamba yeye yuko wapi? Mbinguni, kwenye kiti cha enzi. Aliyeshuka duniani Yesu. Alipomaliza akaondoka, akaja nani? Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu yuko hapa. Sasa kuna marafiki huwa mnamtafuta mbinguni, kwamba hatuoni kiti chake cha enzi kule mbinguni. Hebu mpe mkono mwenzako kama unamwamini, mshike mkono huyo uliyekaa karibu naye. Muulize stuka swali, na wewe unaamini hivyo kwamba Roho Mtakatifu yuko kiti chake cha enzi hakionekani? Hebu mpe mkono huyo uliye naye mpaka kieleweke. Mwambie, na wewe mtu wa Mungu unaamini kwamba Roho Mtakatifu kiti chake hakipo? Nasubiri majibu, akupe majibu, maana nitapita kuuliza majibu. Wewe mpe majibu wewe unavyoamini. Wewe mpe majibu huyo huyo. Mpe majibu. Sikiliza. Sikiliza. Nyinyi watu wa Mungu, Yesu alisema nini juu ya Roho Mtakatifu mnayemtafutaga mbinguni? Nenda kwenye Biblia yako kwanza ujifunze mambo ya msingi. Yohana 14. Nenda kwanza. Yohana 14. Umefika Yohana 14, mtu wa Mungu?
Ndio.
Fungu la 16. Tusomee hapa. Tusomee.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Alafu
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hamuoni wala hamumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
bali anakaa Aya, mshike tena huyo ndugu yako ambaye alikuwa haelewi, mwambie Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Amen.
Mwambie haraka. Mwambie akuelewe kwamba wewe mama mwenye nyekundu, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Na mwambie akuelewe kwamba acha kumtafuta mbinguni, yuko ndani yako. Hivi ngoja niwaulize sasa maswali ya ufahamu. Kwa mafundisho haya, anayemtafuta mbinguni ana Roho Mtakatifu au ana mgogoro? Dishi lake liko sawa au limeyumba? Ndio maana nimekuja na spana sasa hivi hapo nimeweka Tanganyika jeki ili nilikaze upya hilo dishi. Maana Roho Mtakatifu namtafuta mbinguni wakati mwenye kanisa anasema anakaa ndani yako. Sijafika mwisho. Nitakapofika mwisho yale usiyoyaelewa. Biblia ni rahisi. Roho Mtakatifu, ukiona mtu anakuambia unajua Yesu kiti chake cha enzi alienda akakaa kwa Baba kule hekaluni mbinguni, akakaa kwa Baba, mkono wa kulia. Sasa mimi kinachonisumbua ni huyo Roho Mtakatifu huko mbinguni, mbona haonekani? Kwanza Yesu alituambia atakaa ndani yetu.
Huyu anayemtafuta mbinguni muangalie mara mbili mbili, usimufiche kwamba mpendwa, nafikiri wewe tupige magoti. Utakapopiga magoti naye mwambie Baba, msaidie huyu jamaa kutambua kwamba Roho Mtakatifu amekwisha kuja na yuko ndani yake. Aache kubwengera bwengera kumtafuta mbinguni, akome na kushindwa katika jina la Yesu. Unamtafuta mbinguni aliye ndani yako. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukavifanya hata mwenyewe ukajidharau. Wakati nikiwa chuo kikuu cha Arusha, mtu alikuja mwanafunzi anamtafuta mkuu wa chuo. Akaambiwa na shamba kule chini, ameenda shambani kwake. Kwa hiyo akashuka kule chini, akakutana na mzee mmoja amevaa gumboot na mavazi ya shamba, anatoka shamba. Akamuuliza, mzee samahani, namtafuta mkuu wa chuo, nimeambiwa yuko huku shambani huku, yuko chini huku. Akasema ndio, alikuwa chini lakini nafikiri hayuko chini. Twende juu nikakusaidie anakokaa na upate kuzungumza naye. Huyu akamwambia, sasa wewe mzee, mimi nimeambiwa sasa hivi nimeonekana na huko chini, wewe tena unataka kunirudisha juu? Wazee wengine bana. Sema nenda zako mzee, mimi nifikiri mzee una akili, kumbe unanipotezea tu muda. Nimeambiwa huko chini, wewe unaniambia twende huko juu. Kwa hiyo yule mwanafunzi akashuka kule chini, akakutana na mtu mwingine akamuuliza, akasema, hujakutana mzee na gambuti? Akasema ndio yeye. Na kweli ndiye alikuwa mkuu wa chuo. Sasa mnisaidie, huyu mwanafunzi atarudi au atapitiliza jumla? Sasa ni yule mtu asiye na Roho Mtakatifu, alafu anajaribu kumtafuta wapi? Mbinguni. Labda nikusaidie haraka haraka. Twende Ufunuo sura ya 5. Nikusaidie haraka haraka. Kwa nini nasisitiza juu ya Roho Mtakatifu? Ndiye msimamizi wa ibada ya matoleo. Ndiye msimamizi. Kwa hiyo ukijikanyaga kanyaga hapo unakuwa na mgogoro wa ibada ya matoleo. Na kwa kuwa juma hili ni la kujifunza uwakili, nataka kwanza eneo likae vizuri hapo. Hebu nenda Ufunuo wa Yohana na ile sura ya 5. Naamini utakuwa umekwisha fika.
Ndio.
Angalia kile ambacho Yohana anakiona. Fungu la 6.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama.
Mwana kondoo amesimama.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa,
Alikuwa kana kwamba amechinjwa.
mwenye pembe saba na macho saba,
Mwenye pembe saba na macho saba,
ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Yaani huyu mwana kondoo aliyekana kwamba amechinjwa si mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo. Alipokuwa ametoka duniani, ameshinda mauti ya msalaba, ametoa kafara. Kwa hiyo anavyoonekana mbinguni kwenye unabii ni mwana kondoo aliyechinjwa na sisi tumekombolewa. Lakini ana macho, ana pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu. Tulia kidogo nikufafanulie. Kwa asili hakuna roho saba, ila ni namna Roho Mtakatifu atakavyotenda kazi yake kwa nyakati saba. Yaani makanisa saba, si kana kwamba kuna makanisa saba tu Agano la Kale, Agano Jipya. Wakati Yohana anaandika kulikuwa na makanisa mengi, ila Bwana alichagua saba yatakayowakilisha kipindi chote cha Ukristo. Na Roho Mtakatifu atakuwa anafanya kazi vipindi vyote saba vya Ukristo. Kwa hiyo akaita roho saba, lakini ni roho mmoja huyo huyo. Ndio maana Ufunuo anasema ambayo roho ayaambia makanisa. Kwa hiyo haya makanisa saba na roho saba ni kanisa moja linalopita kwenye nyakati za vipindi Saba. Na kipindi cha mwisho ni Laodikia. Na roho saba ni roho mmoja anayepita na kuhudumu na watu wa Mungu kwa nyakati saba. Sasa Biblia inasema ambazo ni roho saba zilizotumwa ulimwenguni kote. Maana yake Roho Mtakatifu hayuko mbinguni. Ametumwa wapi? Ulimwenguni. Yuko hapa. Na hapa duniani anakaa ndani yako. Kwa hiyo wewe unayemtafuta mbinguni, na mbinguni naambiwa ametumwa duniani, sasa tufanyeje? Tukusikilize wewe au tusikilize maandiko? Maana mbinguni unaambiwa ametumwa duniani. Nani yuko mbinguni? Ni Baba na Mwana. Na Mwana hakukaa, amesimama. Kwa nini amesimama? Maana kazi haijaimaliza. Yuko patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu. Anahakiki majina yetu. Atakapotoka biashara itakuwa imemalizika, na atasema imekwisha kuwa. Na hekalu litatiwa giza na moshi, na utakuwa ni mwisho wa msamaha. Kusamehewa ni sasa, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na kwa sababu hiyo sisi wanadamu kwa asili, soma Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Sisi wanadamu kwa asili, sisi wenyewe wanadamu. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na fungu lile la 3. Sisi wanadamu wenyewe kwa asili.
Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya. Basi mkiwa na mahali
Imetosha kwamba sisi tutasimama kuwahukumu malaika. Kwa hiyo kwa asili sisi wanadamu tutasimama kuhukumu mataifa. Na kwa hiyo sisi wanadamu tuna kazi ya kufanya. Sisi wanadamu. Kwa nini itakuwa hukumu? Ni kwa kuwa sisi wenyewe ndilo hekalu la Roho Mtakatifu. Yesu yuko hekaluni, sawa, na Roho Mtakatifu yuko hekaluni, lakini hekalu lake la Agano Jipya ni sisi. Naamini unaelewa. Wewe unayenitazama, ndio hekalu lenyewe. Nyinyi wenyewe mlio hapa leo ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Nyinyi wenyewe ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Ukitaka kujua, nenda Wakorinto wa kwanza sura ya 3, soma fungu la 16. Wewe mwenyewe unayetafuta kiti cha enzi mbinguni, unamshangaza Mungu. Yesu yuko hekaluni anashughulikia hukumu, na Roho Mtakatifu yuko hekaluni anashughulikia hukumu. Soma fungu hilo la 16.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Haya, nataka Kila ambaye ameelewa kama wewe ni hekalu la Mungu, hebu simama. Mahekalu yasimame, mahekalu, mahekalu tu yasimame, mahekalu. Kama umejitambua, hekalu, mahekalu tu yasimame, mahekalu yasimame. Aha, somo limeanza kueleweka. Nyinyi ndio hekalu. Yaani usitafute Roho Mtakatifu, unanisikia rafiki? Usimtafute mbinguni, wewe ndilo hekalu ambalo Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Kwa hiyo mnisaidie, kiti cha enzi kiko wapi sasa? Kiko hekaluni, ambao ni wewe. Sasa kiti cha enzi cha Roho Mtakatifu ni wewe, alafu wewe huyo huyo unatafuta kiti cha enzi mbinguni. Tuzungumuze. Huyu upstairs yukoje huyu mtu? Maana Biblia imesema anakaa ndani yenu, alafu imeenda imesema nyinyi ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Alafu unamwona mtu anatafuta hekalu, anatafuta kiti cha enzi kwenye hekalu wapi? Mbinguni, wakati Roho Mtakatifu anakaa ndani yake na kiti cha enzi cha hekalu ni yeye mwenyewe. Tan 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 tan. Msalimie ndugu yako kanisani, mwambie hekalu la Mungu upo. Usijiepushe salamu ya leo. Hebu liguse hilo hekalu lilo karibu nalo. Liguse, mzee wa kanisa, gusa huyu mwenye tai. Gusa ili hekalu hili. Ili hekalu, gusa ili hekalu, lipige pige hilo hekalu. Hili ni hekalu. Mahekalu ni nyinyi. Nataka ieleweke. Hekalu la Roho Mtakatifu ni nyinyi. Kwa hiyo mchezo wa kutafuta hekalu la mbinguni la Roho Mtakatifu ni mchezo mbovu kuliko michezo yote. Maana hekalu la Roho Mtakatifu ni nyinyi, na anakaa ndani yenu. Tukae hapa, niko kwenye hekalu la Roho Mtakatifu. Mahekalu yamekaa. Unajua sasa Biblia lazima iwe rahisi. Ndio maana nasema kwa kuwa nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, usiharibu hekalu. Hekalu. Wanawake mpo? Sasa hapa kuna mwanamume ameamua kukutongoza. Sawa. Lakini Biblia imekufundisha kwamba mwili wako ni wako, mwili wako ni wa kwako. Ni hekalu la Mungu. Halafu Mungu huyo mwili huo amempa nani? Amesema ni wa nani? Huo mwili wa wanawake ni wa waume zao. Si imeandikwa kwenye Wakorinto? Imeandikwa kwamba mtu ana amri juu ya mwili wake, mwanamume ana amri juu ya mwili wake isipokuwa mkewe, na mke ana amri isipokuwa mumewe. Kwa hiyo mwili ulio nao kwenye ndoa ni wa mume wako na wa mume wako ni wa kwako. Sasa mtu anautaka, wewe unajieleza nini? Chukua simu, mwambie unautaka. Baba John, kuna baba fulani hapa anataka mwili wako. Yuko hapo, watu tunasali naye, ameng'ang'ana sana, nikaona mwenye mwili nikujulishe. Kama umeelewa punga mkono. Biblia imeeleweka haijaeleweka? Kabla hujamaliza kupiga simu, huyo mwanaume atakuwepo? Atakuwepo au atakuwa ameshatawanyika? Jumla na kusali naweza asisali. Kwa nini umetoa taarifa kwa mwenye mwili ambaye ni mume wako? Baba John, habari za hapo ofisini, unaendelea vizuri? Mimi niko hapa sokoni, nilikuwa nimekuja kununua vitu. Lakini nimekutana na baba fulani. Hivi baba fulani unamfahamu? Anasema yukoje? Nimeshamfahamu. Sasa ninakujulisha yuko hapa anang'ang'ana kwamba nataka mwili wako. Hujamaliza alishatawanyika kama shetani na hata kuja tena. Na wanaume tulivyo, atawaambia wanaume wote kwamba achana yule mama yule, ayayaya, ukijaribu atamwambia mwenye mwili. Biashara ya dhambi inatoweka yenyewe mdogo mdogo. Wamama punga mikono.
Wewe ujasiri mnao hamna? Huo ujasiri wanao? Kwa hiyo mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye msimamizi wa ibada ya matoleo. Ndiye msimamizi wa ibada ya matoleo. Kwa hiyo mnapoondoka leo, mwende mkijua ya kwamba tunapoanza masomo ya juma hili rasmi, tutakuwa tumeingia kwenye ofisi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Mnisaidie mnachokijua. Yesu alisema katika dhambi zote ambazo wanadamu watatenda, ni ipi ambayo haiwezi kupata msamaha? Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Kwa hiyo juma hili tutakuwa tunashughulika na matoleo yaliyo kwenye ofisi ya nani? Ingia. Sasa nitakuwa nafunua tangu ule zaka, ni nini kimekupata bila kujua. Kwa nini Mungu amekuspea? Kwa nini amekuachilia? Ni kwa kuwa haukujua. Waliojua hawakuwa salama. Walipocheza na Roho Mtakatifu hawakuwa salama. Lakini wewe mshiriki uliye hapa leo, ulikuwa na nuru ndogo na Bwana akakuacha, maana ulitenda dhambi kwenye nuru ndogo. Bwana amekuacha. Na roho ya unabii inasema, kwa kuwa tumetangaza mkutano huu mkubwa wa wiki ya uwakili, wengine mtakuwepo, wengine hamtakuwepo. Roho ya unabii inasema wale ambao watakuwepo na wale watakao kuwepo, yote yatakayofundishwa watahesabika wanayafahamu, watahukumiwa kwa hayo. Kwa hiyo ukiwa haupo utahesabika unayafahamu. Ukiwepo neema itakuwa kwako, maana utayafahamu na ulikuwepo. Ukiwa haupo, Mungu atahesabu alitoa wito, na kwa kuwa ukuja unayafahamu. Atakupiga atakapoanza kupiga. Ndio maana Roho wa Bwana alipoondolewa kwa Musa, sehemu ya Roho wa Bwana akawekwa juu ya wale 70 waliochaguliwa. Wawili hawakuwepo, walikuwa wamelala huko kwenye mahema, Medadi na Eldadi. Lakini wakiwa huko nao walipokea Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri. Watu wakaja wakamwambia Musa, kuna wawili wako wanatabiri. Akasema walikuwa ni miongoni mwao, Bwana amewagawia sawa na waliokuwepo. Na Bwana atakugawia sawa wewe ambaye juma zima labda hutahudhuria, yatahesabika yote yaliyofundishwa unayafahamu. Sasa ufanye nini kujinusuru? Njoo, tutakwenda kwa ule muda uliopangwa. Kama ni asubuhi, tutatumia muda ule ule, na nimesema asubuhi itakuwa ni ya kufafanua Mungu tunayemwabudu ni nani, na jioni itakuwa ni kwenda kwenye kanuni za uwakili, ili kanisa la Nyegezi sasa litembee na ufahamu. Na jioni ya leo nimemtambulisha tu atakayesimamia matoleo, ambaye kwa asili anakaa ndani yenu na anafanya kazi tatu. Ataudhibitisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu, na atazifanyia kwenye hekalu la Roho, hekalu lake ambao ni wewe mwenyewe. Atakwambia hii ni dhambi, hii ni haki, Hii utahukumiwa. Na wakati huo huo Yesu atakuwa patakatifu patakatifu akishughulika na mambo matatu: kwa habari ya dhambi ambazo wanadamu wameungama, ili awahesabie haki wasiingie hukumuni. Na Roho Mtakatifu atakuwa anafanya mambo yale yale matatu ndani yako. Maana huyu Roho, maji na damu wanapatana kwa habari moja, kuhakikisha ya kwamba mimi na wewe tunakombolewa. Roho Mtakatifu amekuja ili mafao ya wokovu yatekelezeke kwetu na tuingie mbinguni. Na yuko na sisi mpaka siku ya kukombolewa. Wainjilisti wangu, marafiki zangu, wainjilisti wa vitabu, wa mnasema kuna wakati ambapo tutaishi bila Roho kuwepo. Nenda mkasome vizuri, mnazungumza vitu nje ya context. Hakuna wakati ambapo Roho Mtakatifu hata kuwepo. Atakaa na sisi hata milele. Hata akiondoka hapa Roho asiwepo kabisa hapa, tunatawanyika. Kwa sababu anayetufanya tuungane ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye kiongozi anayesimamia matoleo. Ukiona mtu amesimama anasema hilo jengo letu nitawapa milioni 100, aliyemsukuma ni Roho Mtakatifu. Ukiona mtu anakuja na zaka yake na sadaka yake, milioni 10 anazitoa, milioni 50 anazitoa kwa kanisa, ni jambo ambalo katika maisha ya kawaida ni gumu mno, ila Roho Mtakatifu aliye ndani yake ndiye amemsukuma kutoa. Na usio mwepesi usema anajionyesha. La, Roho Mtakatifu ndiye anasimamia hata majengo, ni yeye anayeyasimamia. Na ndio maana Musa alimwambia Bwana amemchagua Bezaleli na ametia ndani yake roho yake ili avifanye vyombo vya patakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mjenzi mkuu na yuko ndani yetu. Anasimamia karama, anasimamia talanta. Na wote tumepewa karama na talanta, hakuna ambaye hakupewa. Niwaulize swali la mwisho napotaka kuhitimisha leo. Kama tukiwa na maombi mazito, na umewahi kuhudhuria mikutano mikubwa yenye maombi na watu wengine wakaanguka kwa sababu walikuwa na pepo wachafu wabaya, munisaidie. Tuko wote? Halo? Halo? Uliwahi kumuona tajiri anaanguka? Fikiri vizuri. Nimeuliza, nimesema hivi, wanaomba pepo wanaangusha watu, wanaangusha watu. Swali, umewahi kumuona tajiri anaanguka? Kama umewahi kumuona, nyosha mikono, tupe uzoefu. Maana wa uzoefu. Haya, kama uliwahi kuona maskini wengi wakianguka, hebu punga tu hivi mkono nijue kama uliwahi kuona wengi wanaanguka. Wengine mna mashaka. Ngoja niwaulize. Yesu alitoa mfano wa talanta ngapi? Wa kwanza alipewa ngapi? Moja. Wa pili akapewa ngapi? Mbili. Wa tatu akapewa ngapi? 5. Alipokuja kukusanya yatokanayo na talanta, alianza na wa moja, alianza na watano. Alianza na ngapi? Watano alikuwa amezalisha ngapi tena? Kwa hiyo alikuwa na ngapi jumla? 10. Akamaliza, akaja wa mbili. Alikuwa amezalisha ngapi tena? Jumla zimekuwa ngapi? Alipomaliza akaja wa moja. Je, wa moja alikuwa amezalisha? Wa moja alisemaje? Utafikiri alizaliwa Serengeti. Alianza hivi: wewe na kujua una moyo mgumu. Na moyo mgumu. Unavuna usipopanda.
Na kukusanya usipotawanya. Ndio maana nikaenda talanta yako nikaizika, nikaificha, chukua iliyo yako. Sasa mnisaidie, kama tutakemea mapepo, ni nani ataanguka? Nani mwenye pepo? Ni watano? Ni wa mbili? Ni wangapi? Na Yesu ile moja alimbakizia, akamnyang'anya, akampa wangapi? Kwa hiyo akawa alikuwa na 5, akawa na 10, sasa na 11. Huyu akasema afungwe na kutupwa wapi? Sasa uwe mwangalifu, watu wote wamepewa talanta, wamepewa karama, na Bwana anazitaka kazini, na atakuja kila juma. Huwa anakuja kuchukua mavuno, huwa anakuja kutafuta mavuno, na anasema mti usiozaa shoka limefanywaje? Munisaidie, shoka liko wapi? Kwa miti inayozaa au isiyozaa? Isiyozaa. Ili kufanya nini? Shoka linataka kufanya nini? Sasa wale wote ambao kwenye maisha yenu mmekuwa na mgogoro wa ibada ya matoleo, umewahi kula zaka na hujarekebisha mambo hayo na Mungu, jioni ya leo simama kwa miguu yako mwenyewe. Umewahi kula zaka na hujarekebisha na Mungu, simama kwa miguu yako mwenyewe. Wabaki tu ambao hawana mgogoro na zaka sehemu yoyote kwenye maisha yao. Lakini wengi ambao mnaona mna mgogoro, ni Mungu tu alikuwa hajashughulika na nyinyi, ila mmeshagundua mna matatizo kwenye eneo hilo. Simama kwa miguu yako. Wito wangu ni kwamba kama una mgogoro na ibada ya matoleo, ujue ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako na anajua. Hebu fikiri kwenye akili yako, umekula zaka kiasi gani? Utaniambia ukumbuki. Ngoja niwaambie, nikiwa mkurugenzi wa huduma Western Tanzania Conference, wakati huo ilikuwa ni field, tulitekwa tukiwa njiani kati ya Kasulu na Kigoma, Nyumbigwa, tukatekwa. Wale wa Kigoma wanapajua. Tulikuta magari yamepangwa hapo, tukafikiri ni askari wamevaa magwanda kama askari wa jeshi la wananchi, lakini kumbe walikuwa ni watekaji. Tukatekwa. Mimi niliwahi kwenda JKT mwaka mzima. Kwa hiyo nilipoangalia tu zile silaha nikazitambua, nikatoka mwenyewe kwa hiari yangu, nikanyang'anywa kila kitu, nikalazwa hapo. Mwenyekiti naye tulikuwa naye akasema, mimi ni askofu mchungaji. Kale katekaji kadogo kakamunywa kwanza kofi. Kakamwambia mimi ndiyo askofu wako leo. Kakamunywa kofi kwanza. Akasema lakini, akasema kakamunywa lingine, mimi ndio askofu wako. Kakamnyang'anya kila kitu, kama kalale hapa. Kaenda kulala. Wengine wote wakalazwa pale. Wakawa na kunywa viboko, mabasi wamelala hapo, mabasi yalikuwa mawili na gari zingine ndogo ndogo wamelazwa, watu wananywa wanakunywa. Sisi kulikuwa na hela tunakwenda kutafuta vifaa, maana mji wa Kasulu ulikuwa na vifaa vingi kuliko Kigoma tunavyovihitaji. Kwa zile hela zote kwa hiyo kwetu wakachukua hela nyingi kuliko za mabasi. Kwa wakichapa viboko wakitukaribia wanakomea hapo. Mimi nilipolazwa, cha kwanza ni kuungama dhambi. Ndipo nilijua dhambi tunazijua. Maana nilipolala tu dhambi zote nakuja moja baada ya nyingine, naungama tena, sisemi maneno mengi. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uliwavusha bahari ya Shamu. Hakuna cha bahari ya Shamu hapo ni dhambi, nisamehe. Ukiona mtu ana porojo porojo nyingi, bahari ya Shamu, mto wa Yordani, wakavuka Yeriko, hayo yote ya nini? Ungama dhambi zako uondoke mpendwa. Nikaungama mpaka zikaisha. Zilipoisha nimekaa pale, zikaja tena, zikatiririka, we nikaungama, zikaisha. Nilipofikiri zimeisha, zikaja tena. Uzoefu mgumu, na nikijua leo nakufa. Kwa hiyo naziungama ili angalau namwambia Mungu kama zimeisha unisamehe. Na baadaye wakaja mara nyingine tena, akashika viatu vyangu, akamwambia mwenzake, hiki kiatu nakionaje? Mwenzake akasema kinalipa. Nikavuliwa viatu. Kwa hiyo nikabaki na kashati na tai, viatu hakuna na soksi. Akaja kwa mchungaji mwenzangu tena, akaweka mkono kwa mkurugenzi wa vijana, akaweka mkono, kulikuwa na kanoti ka 5,000 huku chini, akasema umekaa na noti yetu. Akamnywa kiboko, akachukua kanoti. Baadaye wakasema, nyinyi wenye gari ndogo nenda, msigeuze gari, nenda huko huko Kasulu mlikuwa mnaenda. Tukaingia kwenye gari tukaendelea na safari. Njiani nikamuuliza mwenyekiti askofu kwamba mimi nimeungama dhambi leo na zote zimekuja. Akasema sio wewe tu, hata mimi nimeungama, zilikuwa zinatiririka. Nikagundua kwamba kumbe hakuna cha askofu, dhambi ni dhambi. Nikagundua kila mtu alikuwa anaungama dhambi. Sasa kama umekula zaka na ukipiga hesabu, maana ulikula zaka wakati wa mafanikio, inazidi milioni 10 na kuendelea, wewe tembea uje. Uliokula kwa miaka yako yote ukiipiga hesabu inazidi milioni 10, tembea uje na kuendelea. Tembea tu uje. Nina maana hiyo hiyo, piga hesabu, umekula zaka na kiwango kinazidi milioni 10. Njoo huku niliko, njoo na wachungaji mwapokea wanaokuja. Hawa wanaokuja sifa yao ya juu ni warazaka. Tembea uje. Yaani hawa wamepiga hesabu zimekwisha kuwa nyingi, maana zaka inaliwa wakati wa mafanikio, ndio tunakula zaka. Na sasa hivi ukiwaambia kurudisha ni mgogoro. Tembea kama zaka yako uliyokula inazidi milioni 10 na kuendelea. Tembea tuje. Just walk. Wito wa jioni ya leo ni kama zaka uliyokula, ukiipiga hesabu, usijiondolee ufahamu, usijizime data. Unajua ulikula zaka wakati wa mafanikio. Ulipokuwa mtu mkubwa, hela inakuwa kubwa, ndipo ulipoanza kula zaka. Alafu sasa unataka kuirudisha, haiwezekani. Lakini Bwana anaidai. Tembea uje. Wito unaendelea. Njoo tu. Njoo. Wito unaendelea. Uliwahi kupewa cheo kanisani na zaka ilipotelea mikononi mwako, ambayo sio yako, ni ya washiriki. Labda ulikuwa mzee ukaizinisha, hela ikapotelea mikononi mwako ambayo ni ya Bwana. Au ulikuwa ni shemashi ukajaribiwa ukadaburapo kidogo. Tembea uje. Wito wangu umeeleweka, kwa sababu nitakapoomba Bwana atatenda. Tembea uje. Tembea. Unajichunguza. Sasa nikusaidie namna ya kutoka, maana najua umekula zaka nyingine sio yako, nyingine ilikuwa kwenye hazina. Kama zaka yako uliyokula inafika milioni 5 na kuendelea, tembea uje. Tembea. Tembea. Wakati hawa wanakuja, Na wewe uliyekula hela ya kanisa iliyokuwa kwenye dhamana yako, hao wanapokuja na wewe tembelea humo humo. Bwana anajua huyu anakuja kwa kesi ya milioni 5, wewe unakuja kwa kesi ya ulikuwa muhazini ukaipiga. Njoo tu, njoo, tumia nafasi hii kuja. Tumia nafasi hii kuja. Siku ile wakati naungama dhambi zilikuwa zinarundana kama msururu. Kama pesa ya Mungu ilipotelea mikononi mwako, tembea uje. Kama zaka yako uliokula ya Bwana ambayo Bwana anaidai mpaka leo. Katika juma hili nitawaonyesha wale ambao mmekula zaka namna ya kurejesha zaka uliokula. Yesu anatoa nafasi, anataka irejee, na anasema mkono wake uko juu yako. Jina lako kwa asili ukishakula zaka huwa linafunikwa na wino mweusi. Aliondolewi kwenye vitabu vya uzima, linakaa humo kwenye kitabu cha uzima, ila limefutwa kwa wino mweusi. Anasema my name was blotted by a black ink and I could do nothing. Ndipo Yesu akanyosha mkono akasema my blood is sufficient. Kwa hiyo kuna namna ya kurekebisha zaka tuliyokula, na itakuwa ni kazi ya juma hili. Asa marafiki zangu, zaka huwa inaliwa wakati wa mafanikio, kwa sababu mtu akiwa na 1000 kutoa shilingi 20,000 ni kazi rahisi, ila ukishakuwa na milioni 20 kutoa milioni 4 unaanza kuwa mgogoro. Na Mungu akikupa 100 100 kutoa 40, kutoa 20 milioni kwamba ni zaka na sadaka, unapata maumivu. Alafu ukitaka kurekebisha mapato yako yanakuwa kama sio yale. Yani uwezo wako wa kifedha unakuwa umeshashuka, maana ulipokula ulikuwa unaziba mifereji ya mibaraka yako, na ndipo unahisi unataka ufanye matengenezo, na ndipo Bwana anakuambia lete ile zaka uliokula. Sylvester, zaka inaliwa wakati duka lako la dawa limeshamiri na wateja wamejaa na unaona inakuja hela, hapo ndipo zaka huwa inaliwa. Alafu Mungu akifunga mifereji ya zaka, ndipo unataka kuungama, lakini ile zaka haipo. Na juma hili tutaanza kurejesha zaka tuliyokula. Na unapoanza, utakapojifunza, unapoanza tu, huwa Bwana ananyosha mkono juu ya jina lako, alafu kwenye akaunti ya madeni ya mbinguni, hata kabla hujamaliza, kwa sababu umefanya tendo la imani, huwa inahesabika deni limelipwa kwa damu ya Yesu. Siku ukiacha, deni linarudi. Kwa hiyo juma hili tutakuwa na somo la namna ya kurekebisha madeni yetu tuliyokula wakati wa mafanikio. Na ni kazi rahisi, wala haitakugharimu, na utafanya hivyo kwa imani, na akaunti yako itasomeka zero mbele za Bwana. Na hiyo ndio damu ya Yesu inachokifanya. Kwa sababu hata nikisema upige hesabu hutafika. Hata hiyo kilichokuleta hapa ni assumption. Lakini huwezi ukapiga hesabu maana uliila wakati wa mafanikio. Ilikuwa inatoka kushoto kulia, Mungu amefungua mifereji yote na hakuna awezaye kufunga. Sasa hivi haipo. Hawa washiriki nao waona ambao wanasema hawajara hata milioni 2, hawa wamekula zaidi. Hawa wamekula zaidi. Including mzee wangu huyu amekula enormous. Lakini kwa bahati mbaya sana Hana tena historia ya madeni yake. Unfortunately, na uwezo ukaifanya. Kwa sababu kwanza umepata mshutuko. Kwa umri wako una uwezo wa kupiga zaka uliokula? Una uwezo?
Siwezi.
Una uwezo?
Sina uwezo huo.
Umekula ndogo?
Nyingi.
Umekula ndogo?
Nyingi.
Una uwezo wa kuipiga?
Siwezi.
Tuwe genuine, una uwezo wa kuipiga?
Siwezi kuipiga.
Hawa nao wamekwenda kwa assumption. Na anajua huyu mama namuona ametulia hapa, lakini naye ni mlaji mzuri, alikula za kutosha. Una uwezo wa kupiga hesabu?
Siwezi.
Kuanzia ya vitumbua, kuanzia ya watoto waliokutumia, yaani una uwezo wa kuipiga hesabu?
Hapana, siwezi, ni nyingi.
Na wewe katika redi una uwezo wa kuipiga hesabu?
Hapana, siwezi.
Na nani alikutuma ule? Ukujua wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu na msimamizi ni yeye. Kuna mama mwingine hapa in black, lakini ametokosa zaka ya kutosha. Umekula ndogo?
Nyingi.
Sema umekula ndogo?
Nyingi.
Si umechanganyikiwa sasa? Sasa juma hili utaona warazaka Mungu anafanya nini nao. Huyu ametulia, utafikiri Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Umekula ndogo?
Nakula nyingi.
Kuna baba mwingine hapa amejizima data. Ni ndogo. Ile tuliyokula zaka, kumbukumbu inaweza ikakutuma kupiga hesabu kweli?
Siwezi kupiga.
Be genuine. Unaweza?
Siwezi.
Unajua mama mwenye umri wa namna hii, mtakatifu mama huyu, umekula ndogo?
Nyingi.
Ni salama wewe?
Bila yeye siwezi.
Na miwani ulio nayo yote na kutulia kwamba atapita hapa au atapita nitapita. Ni ndogo uliokula?
Nyingi sana.
Kuna rafiki huku amesimama kabisa kama kamanda. Wewe umekula chache. Then to be genuine.
Mchungaji, hapa ni upigaji tu, zimepigwa.
Sawa? Clear. Kuna mwingine huku nyuma huku. Huku kimtazama, yani suti ilivyokaa vizuri kabisa. Zaka ya Mungu unaweza ukapiga hesabu?
Siwezi.
Madeni unayaweza?
Madeni nayakumbuka.
Mzee, una uwezo kabisa genuine ile kupiga hesabu?
Siwezi kukumbuka kwamba nimekula kiasi gani. Siwezi kukumbuka.
Lakini umekula.
Ndio.
Kuna ndugu hapa ukimtazama ni kama mtunga sheria, kama wakili hivi, msomi. Sasa zaka unaikumbuka?
Siikumbuki.
Lakini kula
ni nyingi.
Na kuna mwingine huku nyuma yeye anafanya hesabu ya bahasha. Wewe zaka uliokula unaikumbuka?
Sikumbuki.
Sema kwa kinywa chako unaikumbuka?
Sikumbuki.
Ila
sielewi.
Ujala zaka.
Nimekula.
Na wewe na bahasha ya zaka na sadaka unazihesabu. Wewe uko salama?
Hapana, siko salama.
Kanisa inapita tu. Wewe ni salama?
Hapana, sio salama.
Ngoja niwaambie, juma hili na waingiza kwenye ofisi ambayo waliingia wanakufa, na nitakuwa nafafanua neno kwa neno. Nimeona haya mambo ya kuhubiri hayawafaidii washiriki. Bora wajifunze, waelewe. Zaka sio kodi, ni tendo la ibada. Siji kwako na kwenda kwa wamama hapa. Unajua nataka kila mtu ashiriki. Huyu mama amekaa, ngoja nikusogezee viti usipate shida. Kwa habari ya zaka uko salama?
Hapana.
Una Ukristo miaka mingapi tangu kanisani?
Ni mingi.
Mingi. Unaweza ukapiga hesabu ukafika ulizokula?
Sizijui.
Una uwezo wa kuzipika kabisa kwamba mimi ni hizi kabisa, una uwezo? Binti wakati mwingine binti anatafuta mchumba, unamtafuta wakati unakula zaka. Nyinyi mlio hapo msihame na kuja huko. Una uwezo?
Hapana.
Una uwezo huo?
Hapana.
Nyinyi warazaka hapo kwenye hilo nani nyinyi? Nyinyi mna uwezo wa kupiga mahesabu. Mna uwezo wa kupiga hesabu ya zaka mlizokula. Wewe nitazame, una uwezo wa kupiga hesabu? Nyinyi mlikuwa huku kama sio warazaka na wafata ndani mpaka kieleweke. Nyinyi mna uwezo wa kupiga hesabu na mkajua zaka mlizokula. Wewe una uwezo wa kupiga hesabu?
Hapana.
Bila umekula zaka au jara?
Lazima tule.
Ni lazima.
Bahati mbaya.
Bahati.